Nchi yetu isonge mbele. Hii nchi haiwezi kujengwa na maneno na matusi na watu ambao hawana sera. Nimeona kwamba wakati ule tulikuwa tunaomba urais, rais alipokuwa anaomba urais, na mimi hata nilikuwa kwa campaign siku hizo, uliona rais alikuwa na mpango yake, ilikuwa inaitwa bottom up. Alikuwa anafika hapa anaongea mambo ya barabara, anaongea mambo ya maji, anaongea mambo ya markets, anaongea mambo ya housing, anaongea mambo ya bottom up economic transformation. Kwa miaka hiyo yote akiomba urais alikuwa anauza policies. Hiyo hata wakati tulikosana na Mheshimiwa Rais Uhuru, yeye mwenyewe tu ndio alitukosea, lakini heshima tulimwonyesha yeye. Opposition ya saa hii haina sera, haina tabia, haina mpango, haina hata mipaka. Mzee ana karibu afike miaka 70, huyu mzee anajiita sijui nani huyu, alikuwa impeached deputy president. Yeye akiongea unaweza fikiria ni mtu kabisa amekunywa pombe na ni mtu mwenye anafanya mchongano kama mtu mwenye hajawahi enda shule siku nyingine. Kazi yake ni kuita rais majina na kutusi watu na kusema mambo. I have never ana policy hata moja. Akiongea tu anasema one term, Kasongo, Kasongo, one term. Akimaliza anaongeza Murkomen hapo. Alafu sasa ati nilisikia juzi anasema huyu Murkomen, unafanyia nini huyu mbwa na wako sawa? Huyo. Unaona? Wachana na yeye. Nasumbua yeye, ako area. Security iko tight. Sasa namna hiyo? Yeah. So kwa hivyo nyinyi mnaona huyo anaongea na unajua nilikuwa nasikia juzi ati anasema ati oh, rais amepatia hiyo kijana mdogo ati amekuwa waziri ya usalama ati anaitwa Murkomen. Wacha niulize nyinyi, mkiniona mimi ni mdogo? Mimi ni mdogo wapi? Hebu tupime mimi mdogo pande gani? Mimi karibu nifike miaka 50 nikuwe mdogo saa ngapi? Saa hii ningetosha hata kuwa rais. Ukweli ama sio kweli? At my age, Uhuru Kenyatta was already president of Kenya. Alafu mtu tu kwa sababu ya kuongea ujinga hapa ati mimi ni mdogo. Mdogo wapi? Mdogo tumekuja hapa tumepambana na mambo ya banditry. Tunamaliza ama tujamaliza? Mnaona tunasukuma mambo ya kuondoa bunduki. Ulisikia wapi siku nyingine kwamba kwa Kenya serikali inaweza toa bunduki 2,000 kwa nchi mzima? Kwa sehemu hii ya Kerio Valley. Mambo ya jukwaa za usalama tumefanya, tumenyorosha policies ya serikali na tunasikia wananchi na tuna implement. Mumesikia hili kazi tumefanya kwa dunia hii. Sasa yeye anatembea, analipa vijana, anafanya hawa kuwa goons, alafu anapinduka anakuja kutuambia ati tumeshindwa na mambo ya goons. Sisi tumepambana na majambazi, majangili ya Al-Shabaab na mambo ya banditry ikakuja kuwa goons. I want to tell you, hawa wanasiasa wenye wanatumia vijana kufanya siasa mbaya na wanakeukia serikali kusema kwamba magoons wamejaa. Wacha niwaambie, chuma chenu iko motoni na mtaona moto. Juzi tumetuma askari wameenda Kitale, wamenyorosha goons, wamelala chini straight. Alafu sasa wale wenye walikuwa wanatumia wanaanza kusema oh, hii ni vijana yetu, wanataka vijana yetu. Bado mambo, bado mambo, bado mambo. Hawa wakora ambao wanatumia vijana kwa sababu hawana sera, hawana mpango, kazi yao ni kupanga goons. Yeye mwenyewe anajifanya hapa, anakuja kujifanya, kwani yeye ndiye alipanga vijana wachome police station kwa Kikuyu? Si ni yeye ndiye alichoma, alipanga vijana wakachoma supermarket ya mtu kwa Meru? Si yeye ndiye alipanga vijana wakachoma police station kwa Ol Kalou? Si yeye ndiye alipanga vijana wakachoma ile kotini kwa Kikuyu? Si yeye ndiye alipanga vijana wakapora mali ya watu ati wanafanya maandamano? Ati juzi ametangaza ati atarudia hiyo kazi yake ya kutafuta goons kupora mali ya watu. We know you. You are the one who organized young people June last year and July to rob the people of Kenya, to terrorize citizens of Kenya, and then you are turning back to tell us that the government is unable to deal with goons. We arrested that time over 2,000 young people ambao walikuwa wameleta ukora.
Ni ile tu ma magistrates wengine waliwawachia kwa pesa kidogo, na wale hata walilipa bail ni the same people who are crying to us ati kwa nini kuna goons kwa Kenya. And I am saying, let I dare them come again to the streets with those goons in the name of maandamano, and you will get the beating of your life, because we must protect this country from these types of goons kwa hii nation. Ni kweli ama sio kweli? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Watu wa Kimoriot mko pamoja? Mnapenda sera ama mnataka fitina kama ya huyu mtu? Mnataka sera, si namna hiyo? Sasa kama mnataka sera, mshike ID, muende registration center, alafu kesho, mwaka kesho tupige kura, tupeleke hao watu retirement ambayo ni permanent kwa maisha yao. Nyinyi mkiona huyo mtu anaweza ongoza hata mtu, hata huyo mtu unaweza kubali kweli aongoze shamba yako? Si huyo hata huyo jamaa wakati ukimwambia asimamie kazi kwa shamba yako, sa atachekesha wafanyakazi na ile masarakazi yake, wawache kazi yenye inafaa kufanywa. Mtu ana mpango, ana sera, ana nini. Those kind of people must be dealt with and dealt with decisively. Mimi nawashukuru sana kwa kuchagua huyo kijana wenu anaitwa Chemitei akuwe senator. Huyu kijana si ni sharp sharp? Sio sharp? Ni sharp kabisa. Si mimi nilianza tu namna hii. Mimi nilianza namna hii, nikatembea nikatembea, si ndio hii niko hapa. Mkichunga huyu si mnajua hata si namna hiyo. Pongezi sana mheshimiwa, umeanza na umeanza haraka. Sasa wewe, mimi nasikia wewe harambee hapa, harambee pale. Sijui mkutano sasa. Hata umeonja pesa ya Senate kweli, ufurahia hata. Si mngempatia yeye hata siku mbili jameni apumzike. Lakini chunga hii raia, ukichunga hao watakuchunga miaka mingi. Si namna hiyo? Mimi nataka kusema asante sana kwa kusupport yeye. Asante kwa kufanya kazi na governor na senator na women rep, na pia asanteni kwa kufanya na rafiki yangu huyu Charles ambaye Kamoren, ambaye anashughulikia na wapigania nyinyi. Nataka nishukuru sana mheshimiwa kwa sababu unapigania watu wetu na unaendelea kung'ang'ania maendeleo ya sehemu hii. Mimi nitarudi tena. Mnataka nirudi? Hao unaona hao walikuwa wananiambia ati sasa mheshimiwa, kesho tu tuko na harambee tu kidogo hapa kesho. We kuja tu dakika 5 alafu urudi. Wanataka nikirudi nikifika kesho waseme kesho kutwa kuna moja tu mari kati ya mwisho. Lakini kwa sababu ya nyumbani sindakuja. Ngakolechi Kamuren anan kamwa seneta kole ongepangan en koroni. Kole uyo tom kekoito titles en koroni. Tomo? Aro cheng'wo is nenyu sikekonech tugul. Angen kabisa ng'alekab titles kekonok. Mi process kakwa.